Timu kubwa ni Arsenal buda.
Bana, hata hufai kutaja watu. Who is Arsenal bana? Nani ndio Arsenal?
Buda, mimi ni Arsenal.
Yeah.
Si ati nini? Unajua leo tuko na game
Hata ni kichapo, umekuwa na sharp.
na Wolves, inaitwa Wolves ama inaitwa Wolves?
Wolves.
Wolves.
Wolves. Hawa sasa wanaenda kuwararua vibaya.
Eh, unaona hiyo game? Ah, zi haiwezekani buda.
Kichapo na kuwekea dhao manze kichwa.
Mm? Mm.
Arsenal kama mtatoka hapa hivyo mmechapo sijui. Arsenal si team by the way. Mnafaa tu mkuwe supporters tu mkinini hapa hivyo. Team ni tatu by the way.
Na imagine Arsenal ikicheza na Gor Mahia.
Umenifanya hivi hadi nikakumbuka alishaka nini by the way? Vitu zenye mlipromise Gor Mahia hapa hivyo. Consider hizo vitu.
Buda, shida yangu inakuanga nini na Alisha Kanini man?
This by the way, Udem ako sawa. Mimi sioni any problem. Udem ako sawa. Unaona? Ni tu kama mzazi wake anaishi na chenye mtoi anafanya.
Ni nini?
So who is us?
Aha.
Wewe unajaji na hujazaa hadi.
Unadhani mzazi wake ajui ati mtoi wake anafanya zile mastingo?
Fuck, mamake aliona. Na akasema yeye like ni life ya mtoto wake, so yeye ana nini, yeye ana issue yote.
Mhm.
Kama amechagua ka hivyo, yeye by the way yeye anamwambia tu ma progress na mashughuli zake.
Aha. Aha. Mhm.
Yeye bora tu ameomoka, unaona?
Yeah.
Juu ndoto ya kila mzazi kwetu ni mtu yeye akae tu fiti na life yenye inafaa, unaona?
Mtoto wake akuwe fiti. Si ndio? Mm.
So alishia kanini,
Mm. Wewe piga tu mboka yako manzi.
shughulikia huyo boys wetu hapa hivyo.
Boys wangu nakupenda hapa mbaya.
Kwani ulikuwa ni peane? Bana mtu apeanangi.
Unaweza kupata zile mastingo deadly deadly.
Ni bana, unajua nilieka nini, niliona hiyo video first time.
By that unaweza invent. Sikia, uski wewe na nani, wewe na Alisha mnaweza invent mastingo zingine kali kali. Kuna zingine hazijai inventiwa, ma cockroach style, ma lizard. Unanipata?
Hapana, mimi niko na moja bombastic. Inaitwa Cobra Stingo ama helicopter.
Ilikuwa
Bas. Hiyo watu waipendi sababu ya nini?
nasemaga kuna stingo moja nakunga nayo, hiyo nakuwa tu nimeipackage ya wife manze. Hiyo sitaoa. Hiyo itakuwa inafanyiwa revealing pale after ndoa.
Usiwe mtoto wenyewe ukisema umemtengea. Wewe si kasongo, acha kutenga.
Eh?
Usitenge.
Unakuta tunatenga tu manze. Eh?
Hapana, hii story ya kutenga.
Kuna stingo moja, buda, hiyo stingo ni kujia una dream. Unajua una dream ndio. Unajua una dream ndio una fantasize, una extrapolate.
Mtu wangu.
Akili zina fantasize. Unanipata?
Wa.
Zikishasongana unapata new ideas. So mi idea ilikujia kwa ndoto. Nikasema hii idea, hii ni stingo yenye nitakuwa na launch tu nikiwa na wife.
Unajua
Au masijui girlfriend, masijui hit and run au zi. Hii ni special. Sijui ni nickname cockroach style.
umetenga.
Ukisema ndugu pia, buda unafaa kuwekea full manze. Unajua kuna zile vitu hatufanyangi kama ndugu. Buda unaniambia aje good night unaanza. Na wewe ni mwanaume man.
Wewe. Sasa hii ni na kwanza forex.
Nakupigia usiku buda, tukishamaliza kuongea unakata. Hufai kusema hiyo good night.
Hivyo wewe unaambiaje mwanaume mwenzako?
Eh? Tuheshimiane ndugu.
Ama umeanza kuwa kina Kenyan Prince, unaona hao ndio wanafanya forex. Na by the way inalipa.
Inalipa. Kwanza ukipeana ile inaitwanga nini style?
Ina nini?
Ukipeana na side ya left, unapewa $1000.
Unaona uko na notes.
Nasikia, sikia.
Unaweza
Ukipeana na side ya left hivi, unalipa in dollars.
bombo kwa
Walai. Na ukilipeana kama ume nini? Umejisqueeze. $12,000.
Bana. Unaweza link up na mori yangu hapa hivi ako na notes.
Uski Kenyan Prince anasemanga I just made $12,000. Hiyo ni juu unaona hiyo time akisema hivyo anakonga body yake hadi umove.
Ni Stella Mesedi.
I made 12,000. Kumaanisha nakwambia stingo ilitoka ilikuwa ni
Wazee, vijana
lakini boys anafanya kazi fiti manze. Unaona pale analisha mama fiti, amemweka mama fiti na gari yake.
sasa nyinyi wote ni mamama.
Alibaya mama gari manze.
Nyinyi wote ni mamama juu sasa.
Manze, si pia tuheshimiane manze.
Boy manze. Hapo na heshima idumu. By the way watu wanafanya hivyo
Heshima idumu. Hakuna kuambiana good night. Hakuna
bana, hadi naweza kukupiga tu panga, nikupate tu hivi mimi na nakupigia tu kwa kona.
Kuna uboy alikuwa anaitwa nani? Huyu mwenye sijui alienda road trip.
Baraka rombosea mama nini ai.
Akata Maboy, mbona unatoka hapo kuna trauma manze.
Haiwezi. Hebu imagine those people. Kwanza kuna huyo boy child mwenye alipigwa picha manze akiwa na mnyonya.
Manze utaiheal bana.
Na mumunya madips ni aje.
Buda utaiheal manze.
Alafu sasa kuharibu, Mwenye alimshika msolongo man.
Eh?
Ndiye akajua ni mwanaume. Unajua hapa hivyo kwanza hadi ukiwa umenyonji manze zina baridi inaingia manze inaisha hiyo.
Manze.
Hata akili kwanza inapiga pause man.
Unajua sasa najiuliza hiyo time walikuwa na romboseana na hapo boys wako na mbao.
Jeshi manze ilikuwa imeenjoy. Ile bandu zilikuwa inaachiliwa huko. Jeshi maskini mwana alikuwa amembao.
Eh?
Mwali mbao. Ile watu ni ukweli semekane. Jeshi limbao.
Jeshi limbao. Jeshi kataka ipewe.
Na sasa ni ile iko crew kumbe.
Jeshi kapeleka mkono kuiguza.
Shika msolombo.
Jeshi kapata ni
Shika msolombo. Aje.
jeshi kapata ni msolombo man.
Imeshikana msolombo na ni mwanaume mwenzako. Kwanza baadaye unaweza pea mtu atataka. Venye ukimagine umekumba huyo mama umefinya hizo mafurumba nya alafu unasikia ni mwanaume ai.
Atatak manze. Manze. Hmm? Lakini kwa show boys nika manze.
Lakini walidelete hizo mapicha. Shida walizipost kabla wazidelete. Kuna mtu ako nazo kwa file zake mazee bado anazipost FB.
At ma Telegram hizi kosa. Ndio Telegram ndio kila kitu buda.
Sasa hivi imagine unaambia nini mzazi? Imagine saa ndio huyo wewe
Sasa na mzazi buda. Una mbogi unaambia nini mbogi?
hadi huwezi bonga mbele yetu wewe.
Ati ndo boys alirobosea boys wake.
Enda tu mtaa. Alafu ujinga ukule jeshi yote ni maneighbors hapa area.
Mm. Mm.
Sasa nyinyi mnadhania venye Mori amejipiga ma makeup nini, anawa link up na mafone.
Mm. Mhm.
Kumbe ni jirani yako hapo next. Wewe unafurahia tumeenda kupata na chura mpya. Unakuta ni jirani yako liteka mtihani.
Eh. But ma confidence ya machura pia unibamba mazee. Sijui mbona chura uji kwa machura na maanisha sura mbaya. Sijui mbona machura, Machura uko na confidence ya war mazee. Wanajionanga ma warlord.
Ni mtaa yenye mtu amelelewa. Unasikia mtu ametoka place inaitwa South C.
Haimaanishi kama kuna
Mathare. Unadhani huyo mtu kichwa yake iko sawa?
haimaanishi sikia, haimaanishi kama kuna sura mbaya wewe ni mgumu mazee.
Kuna mtu by the yako na sura mbaya lakini roho mazee ni ya kuku, ni roho nyepesi.
Manze, manze. Eh?
Lakini sasa hawa
Lakini sura uspeak a lot.
si tuna prefer, unajua tuoni roho yako.
Eh,
So si tuna prefer chenye tunaona ndio tutakujaji nayo, tutajaji tu na kitu yenye tunaona.
tunaona sura. No. But confidence yao pia uko fiti. Ndio wanakuwa wamejitambua.
Kanairo mazee dema na kukatia. Wewe unasema nini?
Wanakuwa wamejikatambua.
Mbaya.
Mm.
Dema anakuja na kuchapia ni aje? Mimi usikii muri yangu ni kwa stress zako. Na kwanza mi tu nikwambie tu kweli nimekumaa kusikia.
Mm.
Na ukikaa tu mbaya. Ai, mimi napita na wewe.
Eh? Mm. Budume umewatch hiyo documentary ya P Diddy?
Achana huyo mzee. Achana huyo mzee. But let me ask P.
Eh?
Diddy unajua okay, sijajua P Diddy hiyo story mingi mingi about yeye.
Eh, eh.
Mimi najua tu P Diddy story ya yeye na Diamond.
Mm. Eh, Diamond.
Ya.
But then nilikuwa na expect kuna Diamond kwa hiyo documentary wallahi.
Nasikia nini nini.
Eh?
Ah, alikuwa anavaa nguo ni yeye tu alikataa kupatokea live.
Unajua uli notice after Diamond alitoka huko, buda kuna venye alikuwa ameanza kutulia tulia.
By the way, bwana angalia tu watu wote wenye inasemekana wamekuwa na P Diddy.
Ya manze.
By the way, wamechange.
Eh? Ukitoka huko una change buda.
These people hawakai tena venye walikuwa wanakaa. Wengine kama angalia sasa ni Jaden Smith.
Eh?
Yeah. Boys manzee anakaa anakula madawa vibaya. Alikaa tunatumia madawa hizi zake ana overdose.
Ama ukitoka huko unaishiwa nguvu.
Unabidi mnaishiwa power manzee.
Unaishiwa power.
Hauna power.
Power zote zilitumika hiyo siku.
Wewe wacha huyu jamaa anadigiza mbogi.
Na ndio maana nakwambia kuna stingo zingine unafaa uachie tu bibi.
So unajua pia ukitenga unaweza tenga hivyo alafu kumbe naye Mungu ashakutenga. Mti yangu jikute ufai kutenga.
No mama.
We live your life. Live the reality. Wacha kuishi maisha utati kuna kesho, kesho achia wenyewe.
Kuna huyu boys anafanyia, sijui alikuwa anafanyia Citizen. Alipatikana juu ya mamazi fulani. Amededi buda. Ulisikia story?
Manze, ni mbaya, ni mbaya. Ama boys like mtu ashadedi, unafanya nini juu uwezo?
Eh?
Lakini unajua moja ni pia wana nini nyingi.
No mama.
Lakini mimi nasemanga mti yangu hadi nilikuwa nimededi.
Eh?
We forex tafuta tu watu wako sawa.
Ah, mimi nasemanga nikikufa nikufe place right buda.
That's right, sasa ni wapi?
Unajua sikia, sikia, sikia.
Moja nayo lazima uingie.
Unajua kuna zile vifo zenyewe kama nimecheki juzi, kuna boys amekufa juu ya mamazo wakishambuliana.
Bana pia sasa
Alipata alienda kutafuta alitafuta nini? Alitafuta dawa kuongeza nguvu. Kumbe kapitisha manze.
Akaipiga mpaka akaiua manze. Na kuna bibi, alafu sikia, alafu to make things worse, budu kuna bibi manze.
You mean udem alidedi utamu manze? Ji explain. Mimi hadi ni shetani, unaona?
Unadhani niko sure
Alafu pale ule inafikaga pede muachane tu na shetani. Vitu zingine wewe ukifanya ni wewe. Juu sasa hapo huyu boys child ataenda tu kujitetea huko hivyo akisema manze ni shetani sio yeye.
niko sure niko sure hata bibi yake atakuwa anamuogopa manze.
Wewe.
Juu hebu imagine amepatiana huko nje akauana. Wewe unaweza mpea atakuua.
Lakini amepata malikes usikii. Malikes sasa amezipata tu by force. Wewe unacheza kuchapa hiyo kitu. Kwanza upate kama mkisi mwenye ametairi wewe. Wewe acha tu.
But then speaking of kutairi, kuna u dem fulani, sijui ni governor ama ni senator. Madhi fulani hivi alikuwa na jalas akibonga story ya sijui mademu aende watairiwe. Hiyo story nilishtua mazee.
Huyo mama kwanza hapaniwe.
Eh?
Huyo hata hafai kuwa kwa ono.
Manze, mademu dem unatairiwa aje manze.
Una hiyo like imekataliwa aje.
Nicheki Jalango akimchanua achore hiyo story. Lakini alikuwa ameinsist. Ati mademu aende watairiwe, sijui tumefika month zao. Sasa nashangaa rada man, kwani huyu madhe
Cheki hapa hivyo tu Sakaja ni nani anasimamia nini security purposes kaa hizo vitu kaa hizo kushughulika nazo.
ni Kindiki ama nani?
Hapana.
Ni Gachagua?
Huyu mkale huyu Nazari amevaa skin tight.
Buda si Gachagua, oh Gachagua alitolewa.
Hapa kuna huyu bas Murkomen na ule jamaa wake wa so ya data.
Murkomen. Kuna
Murkomen aache kuvaa skin tight tafadhali. Hiyo tunakuachia wewe ndio kinara hiyo department.
Manze enda kama unatafuta nguo manze kuje kwetu tukuplug. Tunakuplug Murkomen. Wachana hii mambo ya kuvaa.
Mashimo ni mingi, mashimo ni mingi.
Mashimo ni mingi buda.
Usivae skin tight alafu ni kinara tu. Sasa tulikuwa hapa hivyo unaona? Ukuta huyo mazee yeye ndiye anaweza ukiona hivyo maybe akona mashimo zake ya kuchepesha hizi vitu unaona.
Yeah. Yeah.
Juu saa hizi nini mtu una advertise kazi yako. So yeye unaweza pata pia alikuwa ana advertise kazi yake ya kutairisha wasichana.
Unadhani test ya dem ya amefanyiwa na test ya dem hajafanyiwa inakuwa same?
Mi kwanza nimejaribu kuwatch hizo madocumentary mazee, mademu umia.
Noma.
Mademu nayo umia tu. Ikifika ni leba mtu yangu na pale hivyo chances za dem kudedi iko high sana sababu si ka boys unajuanga hapo umekatwa unashonwa, lakini dem utashona nini sasa?
Zinakuanga high sana. Kasi hadi kuna umadhi fulani, kuna umadhi fulani sijui ni juzi alikuwa news akisema venye amekuwa tangu aanze atoke after kuzaa, after kujisaidia. Nasema kujisaidia, si ndio? Ama ni kuzaa tu. After kuzaa.
Kusaidiwa si ni mkunga alimsaidia.
Manze, after kusaidiwa. Kuduski alikuwa anasema vitu na madawa manze. Mpaka saizi alikuwa anaonyesha au ma news reporter zile dawa amekuwa kimeza tangu azae, Zinaweza jaza single room. Madawa mob sana.
Hebu imagine shit kaa hiyo. Alafu kuna mwanamke huku nje manzee anasema story ya wanawake wengine waende wafanye vitu kaa hiyo.
Unanipata? Na ni governor, na sijui ni governor ama ni senator. Huyu ni mtu na expect aende huko parliament aseme vitu zina make sense.
Hiyo kitu ibaniwe.
Unashangaa huyu msee anaongea nini?
Saizi by the way women ndio wanakula wanawake wenzao, wanaume pia.
Lakini manze
Vitu kaa hizi by the way zinafaa ziachane nazo. Vitu zingine zilipass na wakati.
sana sana sana.
Considering vitu kama kutairisha mwanamke, madee manzee, hiyo si poa. Fanyeni bidii.
Lakini madem
Tunawapenda tu hivyo venye muko.
pia mwache kuvunja roho ya boys wangu manze.
Sasa umeanza kuwa personal.
Umefanya siku hizi boys wangu anasikiza tu reggae manze.
Inabidi watacha top sota siku zombo.
Ameacha kusikiza power power.
Mimi sijaishiwa power.
Alishiwa power. Buda unaishiwaje power manze?
Sijaishiwa power. Nikipata tu kimshangazi kimtoto hapa hivyo ni tuishi kidogo kidogo tu, lakini pia niko soko.
Aha.
Mnaweza ni DM.
Hiyo soko yake na atokangi soko manze.
Mtanipa.
Anauzanga soko yake anakuwa zaidi ya kitunguu sana.
Bana huyu jamaa, hebu chanueni moyo wangu hapa story ya soko.
Huyo jamaa anapeana advice za mapenzi na yuko mapenzi manze.
Usikiza hizi soko iko advance.
Advise me na ile kitu najua, ile kitu uko ndani.
Ah.
Unani advice aje mambo ya mapenzi na uko kwa mapenzi wewe?
Sasa mimi nakuadvise side ya soko, unaona hapa sokoni.
Eh.
Unajua huwezi nunua shamba bila title deed. Ama ununue shamba ni vumbi, imejaa tu vumbi, lazima upige plug upate kanyasi kamemea.
Nairobi shamba mingi zinauzwa bila title deed buda.
Ni ya kulisa. Sasa unaona iko
Ama niseme Nairobi shamba mingi zinanyakuliwa bila title deed.
Ukipata nyakua pia. Hata unajua hadi saizi wacha hata wenye wananyakua mashamba pia shamba zenyewe zinanyakua jeshi, unaona?
Eh? Eh, noma man, noma.
Saizi unapata ka comrade amewekwa hapa hivyo, yeye ndio kachiwawa ka baby boy, unaona? Sasa
Ja kuna six pack manze.
Ako na dimples.
Ja kuna dimples manze. Nasikia fulani alichaguliwa akapewa seat pale kwa gavaji ya kuna dimples manze. Ni ukweli ama si ukweli man? Tusimtaje, usimtaje.
Mti yangu ni mbaya.
Unaweza potea buda.
Wanaweza nipeleka miti nikosekane mademu nikose, unaona?
Nasikia mademu wengi wanasema huyu boys wetu ako na dimples mbaya.
By the way, ukiwa nsamboy, ukiwa ka brown skin, unaona kama mimi najaribu kung'ara hapa hivi, niona kama pia ndapata kimoja mazee kinishikishie tu maganji hapo on top.
Aha. Mhm.
Hadi mimi nipate cheo, unasikia ka boys wetu.
Shida ni KRG anataka senator na hana dimples manze.
KRG the Don, tunakutambua tu wewe. Wewe baki tu site. Tuko na wewe. We will never do you. Unaona?
You are a man.
Bana wewe kaa tu pale unafaa.
Wewe ndio unakuja kutupeleka Canaan.
After baba is you next.
After Baba is you.
Bana wewe sasa hadi hufai kuzikwa. Unajua pia yeye tunaweza mfanyia ile ya 72 hours tu umezikwa.
Mm.
Siku 3.
Buda, buda.
Lakini mtu wangu kumbuke, wewe lazima tuchange.
Unajua umeona venye matajiri huzikwa buda. After 72 hours. Wewe unajua hiyo 72 hours ndio mchango yako itakuwa imeanza.
Bana hadi usikii si family members wote watakuwa wamejua nimededi.
Bado unafanyiwa mchango man. Hata bado tu wanajulishwa. Hiyo 72 hours bado tu wengine wanajulishwa. Oh, ulisikia nani amededi? Ulisikia nani amededi?
Usikia rada bana. So
Unaweza toa ngapi?
wewe kaa wewe ni mtu wa chini, jikubali, wacha kushinda ukiforce issues.
Mm.
Na kaa pia ukikosa mama, ukiwa na sura ngumu, sura haga, so pia nazingatia tu kuna mali, kuna kila mtu tu kuna mali ana belong.
Manze. Yeah. Unajikubali tu man.
Hapo tu
Unajikubali tu. Ile life unajikubali tu. Kaa una una.
una teseka mti yangu.
Eh?
Na by the way, hawa watu mnainterfere na story ya Mungu, mwachane nayo.
Yeah.
Kuna watu mtu anakupata umesota, anajaribu unamwambia kukopesha na kukopesha.
Mm.
Unainterfere na vitu za Mungu. Mungu amesema huyu jamaa sote.
Rada.
Wewe mwache tu sote na uki.
Eh, manze. Usimsaidie.
Ya.
Wacha tupigwe na life. Eh. Hiyo ni time yake.
Nini ni time. Ni time yake. Na
Nilicheki fulani ana comment kwa comment section. Ati buda manze usibitumia hata chuani manze. I'm going through a lot. Si karibu nimwambie buda usijali manze, ni time yako ilifika. Wewe pambana tu.
We kosa tu.
Wewe pia utatoka hapo, mwingine pia atakuja atapigwa na life. Time yake pia so mtakuwa mna change. Time yake itakuwa ina change. Leo unapigwa na life, kesho wengine.
Ni time yake. Kesho
So unavumilia tu. Kazi yako ni kuvumilia mpaka siku yako iishe.
na move on tu na life hivyo hivyo.
Manze, hatufai kusikia ati mara unajinyonga nyonga.
So in fact ukijinyonga wewe unafaa upigwe viboko, unausizikwe.
Wewe vumilia. Hmm? Kazi yako ni kuvumilia.
Wewe vumilia tu. Juu hii maisha siwezi kupromise. Wazazi wako wengine wakigrab mashamba, baba yako alikuwa anakimbilia tu suruali sasa, alafu unakuja kuteseka hapa, unatuwekelea sisi mashida zako.
Wewe wako alikuwa anaongeza bibi. Unapata babu yako kuna bibi kama watano na shamba hana.
6 wives bana. Na wao walikuwa na manager aje juu saizi venye penye imefika by the way comrade, hadi comrade tu kwa relationship.
Mm. Mm.
Maishu ni mingi. Like mimi nimepigiwa na mori yangu fulani anakuja niambia, ni aje? Usikii mama bana analeta shida, namuuliza rada. Huyu mama si ati ni mama kwake amemweka kijana. Ni watu wana date. Lakini vitu zenye wanafanya ni wasa hata kushinda watu wameoana.
Mm.
Hao si wanalima na manga. Wanaingilia na majembe ni aje?
Mm.
Na ni relationship.
No mama.
By the way, saa hizi
Alafu hebu imagine, alafu ujaribu kuingilia kati. Budu si waingilia kati ya watu. Watu nasikia watu wawili wamejifunika budu si wai.
Mimi usikii nasemanga, why we ndio so
Wewe utakuwa mbaya. Wewe ndio utakuwa unachoma. Mm. Wewe unaacha tu wanalimana tu.
we kuja tu.
Ni wao wanajitakia. Mbona ukai place unalimwa ngumi manze daily?
We fanya fiti, we come to the rescue.
Toka hapo buda.
Mi nikikuja, nyi mpiganeni huko, mi nitakuja to the rescue.
Yeah.
Always late kama makarau. Yes. Tunakujanga right on time, wanasemanga right on time, lakini Too late.
Mm.
Yes, sasa si tutakuja hapa hivyo kukiwa amefika.
Si ndio?
Lakini msiwane. Yes, saizi pia macomrade pia hii December manzee wanaishi ya wengi ushago wakiwa kwa majeneza.
Manze, wanaenda kupiga sherehe. Sana sana wengine
Bedhe umesikia hawa wasee? Ah, kuna wasee wajua nimesikia kwa news. Hii mbogi ilikuwa inauza majeneza hapo nje ya hospitali.
Nasikia umechujwa manze.
Baba si wakuwa wanafanya. Hadi wako wanafaa wachujwe. Sasa walikuwa wanafaa walale ndaka usikii.
Eh?
Unaenda aje mtu ni mgonjwa, anaingia kwa hospitali kisha unamuonesha jeneza, wewe unadai anyuri.
Manze, unamuuzia sanduku manze. We? No.
Ni mbaya lakini
Sana sana kwa wale wanaenda Mombasa pia mkuwe rada.
by the way hizi marodi saa hizi
Unajua saizi manze nasikianga hiyo nini inaitwa aje hiyo bahari, ni bahari ama ni lake, ni sea. Hiyo Indian Ocean.
hiyo ndio.
Hiyo bahari ama ni ziwa. Indian Ocean ni nini buda?
Hapo tu. Chini ocean.
Ni ziwa.
Ni si.
Ah, kwa Kiswahili buda. Ziwa ama bahari.
Mwalimu wa Kiswahili aliskip hiyo lesson, niliskip hiyo lesson, hakukuja classes.
Nasikia hiyo bahari pia ukonga dangerous kiplani. So unakuwa tu careful manze. Sana sana kwa hadi kwa wale wenye wanaenda sijui ni summer tide.
By the way saa hizi
Sijui kama summer tide itakuwa huko. Alafu unajua
kwanza huko ni kurada safi saa hizi ukienda upate ka pool party unacheki? Hapa hivyo mkinialika pia mimi ndawakilisha.
Ananga fea manze, unatuma tu.
Ndachanga.
Ndaika namba yake hapo chini manze.
Ndachanga.
Umchangie.
Si ati nini za mzinga.
Eh?
Pia mnichangie lakini za mzinga ndachanga. Count me in. In. Na pia muangalie ratio. Ratio msiweke jeshi ya mtu 12.
Unajua kitu ilinibamba na Summertide last time. Ilicheki hapo kwa gate walikuwa nauza. So unajua kuna ile bandana ya ati bandana ile kitu nafungiwa ya watu single na watu kuna watu.
Watu wako na couples.
Mbona sikia watu walikuwa wamejaa hapo ni watu single manze.
Hauwezi.
Unashangaa ni kweli si kweli?
Of course huwezi enda mahali umeenda sherehe kujibamba, ni boys party.
Eh? Ubebe mamazi.
Aje aliamo usikie mtu ako na roho ngumu anapeleka mama road trip. Mtu yangu huko utagongewa.
Manze. Buda.
Utagongewa tu kasafi. So ukienda huko hata kama mmekuja wawili, lakini mwingie mkiwa single.
Yeah. Si ndio manze.
Mtarudiana after that.
Mtarudiana.
Sasa hizi pia penye imefika, bibi ni wako ukiwa na yeye kijani, akitoka huku nje,
Kiwa kwako. Ni wetu manze.
sharing is caring.
Ni wetu manze. Yeah, sharing is caring buda.
Kidogo kidogo kila mtu apate. Kidogo kidogo kila mtu apate. Consider.
Ndio manze. Unajua pia hatuna time. So hiyo time limited.
Masaa ni chache, vitu ni most manze.
Masaa hiyo masaa kidogo tuko nayo tuna share share haraka haraka. Huyu anapiga huyu, nika tunapiga pass, unaelewa?
Very fast. Hii, by the way, kama unataka game nzuri, game ya ndoa ni ya nini? Ya cage match, lakini ingine tunacheza tu football. Sasa unapiga tu pasi. Na mkiweza sana tunafunga bao. On top ka venye Arsenal inachapwa leo, sawa?
Ah, si buda.
Arsenal lazima ifinyiwe leo, haiwezi.
Arsenal Wolves buda tunararua Wolves.
Si utulie.
Tunararua Wolves. Tunararua.
Si utulie.
Eh? Ni venye
I got you. I got you. Hapo chini manze, mwambie huyu jamaa watu wa nini wa Arsenal ni mashabiki.
eh? Watu wa?
In fact wa hiyo timu ina vibe ya mashabiki.
Buda, buda msisikie huyu jamaa. Unajua Arsenal ni timu kubwa buda.
Arsenal ya
Usikii siku aliingia namba 1 hadi nika screenshot.
ukapota.
Inakuwa kwa screenshot save.
Utakuja kutuonesha back then 2013.
Wakitoka tu hivi mpaka namba 2, ah buda kuna screenshot maze. Inaitwa evidence.
Unajua pia wako na wali screenshot
Section 8 inaitwa section 8 of the evidence.
unajua pia wali screenshot zile nini mara ya mwisho wakibeba cup 2013, you remember? Pia wako na evidence. So
Evidence ziko buda.
na by the way hizo ndo vitu piga picha za hizi na screenshot mo sababu hujui kesho.
Manze, unapiga picha manze, ukienda mahali pia unapiga piga picha.
Na nyinyi ndio mtakuwa mwisho kutoka kwa ligi. Wa kwanza hata si wa mwisho. You are the first saizi na last na first kutoka.
Abudu unaongea nini?
Hiyo ni kweli. Juu watu wa timu zote ligi baki ni Arsenal peke yake haiwezi beba. Hivyo tu haiwezekani.
Get out of here man.
No, haiwezi.